Sifuna, tafadhali toka ODM, toka na utoke mbio, na kama utatoka tutakupiga viboko kwa matako yako. Toka uende, tengeneza party yako, tengeneza party yako, simamisha president wako 2027 atoe Ruto tuone. ODM kuna wenyewe. Wacha pupa. Sifuna, wacha mdomo. Sifuna, wacha parapara.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna sasa hivi yupo taabani kwa sababu yeye amekataa kabisa kushiriki kwenye broad based government. Yeye anaendelea kupinga utawala wa William Samoei Ruto kinyume na viongozi wengine wa ODM ambao kila uchao wanazidi kusisitiza ya kwamba wao wako ndani ya broad based government na hawatoki. Lakini msimamo wa Edwin Sifuna, watazamaji wangu, ni tofauti sana na wa wanachama wengine ndani ya ODM. Na kwa kuendelea kupinga broad based government ama kupinga utawala wa William Samoei Ruto ni jambo ambalo aliwafurahishi viongozi wa ODM pamoja na viongozi wa UDA. Wanataka Edwin Sifuna aondolewe mara moja. Wanamtaka Edwin Sifuna aweze kuresign. Lakini sasa naye Edwin Sifuna amechukua hatua gani baada ya hivyo vitisho vyote? Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, kukufahamisha kuhusiana na habari za Edwin Sifuna, kama bado yuko ndani ya broad based government ama amejiuzulu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe ndipo ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna kwa mara nyingine ameikosoa serikali ya William Samoei Ruto na kusema ya kwamba yeye hawezi akasupport hii broad based government, hawezi akamsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Edwin Sifuna anaendelea kusema ya kwamba mambo kama SHA hayafanyi kazi. William Samoei Ruto anastahili kukomesha extrajudicial killings, abductions pamoja na police brutality. Bado Edwin Sifuna anashikilia kauli ya kwamba agenda namba 1 mwaka wa 2027 ni kumfurusha William Samoei Ruto na kumpeleka nyumbani. Leo Edwin Sifuna alikuwa kule Kitui County, na kama umekuwa ukifuatilia vizuri watazamaji wangu, ni kama Edwin Sifuna ameanza kuonyeshana dalili za kutaka kuresign kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, kutoka kwa broad based government na pia kujiondoa kwa ODM, kwa sababu yeye sasa hivi ni kama ndio akona mwelekeo tofauti, yeye ndio akona maoni tofauti ndani ya hii broad based government. Yeye ndio akubaliani na wale viongozi wengine ndani ya ODM kwa kupinga hii broad based government. Sasa hivi tumeona vile ambavyo Edwin Sifuna ameanza kuungana na viongozi wengine wa upinzani na hakuwa anafanya hapo awali. Unajua watazamaji wangu, tangu Raila Amolo Odinga aingie ndani ya broad based government, amekuwa kimya, hajakuwa akiungana na viongozi wengine wa upinzani. Lakini sasa hivi unaona katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ni Edwin Sifuna ameanza kwenda kule Ukambani kwa wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza. Ameenda kule kwa Kalonzo Musyoka, anaonekana kutaka kuungana na viongozi wengine ambao watamfurusha William Samoei Ruto pale kwenye uchaguzi mkubwa wa urais wa mwaka wa 2027. Edwin Sifuna ameanza kuoneshana dalili yeye ifikapo mwaka wa 2027 ni kama hatokuwa ndani ya ODM, kwa sababu mipango ya ODM na maoni yake ni vitu mbili tofauti sana. Yeye hasupport serikali ya Kenya Kwanza, yeye hasupport broad based government, yeye akubaliani na utawala wa William Samoei Ruto. Lakini unaona kwa upande mwingine nao viongozi wa ODM wanataka kukaa ndani ya serikali na ni kama hata wako tayari kumchagua William Samoei Ruto kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Na Edwin Sifuna yeye hayuko tayari kwa hayo maamuzi ambayo huenda yakafanywa na ODM kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Watazamaji, nataka nikupatie fursa uweze kumsikia Edwin Sifuna akizungumza siku ya leo akiwa kule Kitui County. Huko ni ngome za upinzani, kwa sababu hatuwezi tukasema huko ni maeneo ambayo yanamsupport Raila Amolo Odinga sasa hivi, lakini unaona yeye ameanza kuingia ground. Huyu Edwin Sifuna tunaweza kusema ya kwamba ni kiongozi tu ambaye amebaki pale ndani ya ODM, ambaye anawatetea wananchi, ambaye anapinga uongozi mbaya, ambaye anataka haki kwa wananchi. Ukiangalia wale viongozi wengine wote wamekuwa kimya, Wanasema tu tuko ndani ya broad based government. Kusema ya kwamba wako ndani ya broad based government ni kumaanisha wana support jambo lolote ambalo linapendekezwa kufanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu msikize Edwin Sifuna, mtazamaji wangu, akizungumza siku ya leo akiwa kule Kitui County. Lakini kwanza mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hiyo 11 yote yeye tunang'ang'ana na kina Enoch kusukuma ati pesa ikuje kwa counties, na mtu mmoja kupitia mtandao ya eCitizen anaiba bilioni 9. Can you imagine? Unaiba 9 billion kwa system moja peke yake, hatujaingia hata kwa SHA, huko wanaiba zaidi. Na hiyo pesa ni pesa ya wananchi ambayo ingekuja hapa iweze kuwasaidia kutatua shida zenu, zikiwemo shida za maji, shida za afya. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe jua tu utaokoka ukiingia ukiwa governor, na pia tuweze kufurusha yule ambaye yuko kwenye State House saa hii. Tupate watu ambao wanaamini ndani ya devolution, wanaweza kukupatia ile support ambayo unahitaji. Watakuja hapa wakuambie, wewe unajua katiba inasema kazi ya kujenga masoko, kazi ya barabara ni kazi ya county. Utamuona hapa siku ingine anakuja kukulazimishia soko yenye hutaki. Gavana wa Makueni Mheshimiwa Mutula Kilonzo alikuja bunge akatuambia, aliwaambia hahitaji county aggregation parks kule Makueni. Wanalazimisha kwa sababu kandarasi za kujenga ni za marafiki wao, wao ndio wana supply simiti, wao ndio wana supply chuma. Soko lazima ijengwe, upende usipende, kwa sababu wao lazima walipwe, upende usipende. Kwa hivyo shida kuu ya ugatuzi iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Maana mimi kama Sifuna nimesema jukumu langu kubwa zaidi si kuhakikisha ati nimekuwa governor ama sijui tumeingiza nani governor, ni kupata rais ambaye anaamini kwa ugatuzi, ambaye anaweza kusupport devolution kwa njia ambayo tulikuwa tunataka. Jambo la pili, hii kitu inaitwa SHA. Hii kitu inaitwa SHA, wanatuambia kila siku, oh, inafanya haifanyi, inafanya haifanyi. Hapa Kitui muko hali gani? Hapa SHA inafanya? Juzi wamesema oh, tutoe mambo ya one time password, tunaweka kitu inaitwa biometrics. Hawajapea hospitali capacity ya kufanya hiyo vitu ya biometrics, hawana. Wamekataa kulipa hospitali zetu, haswa hospitali ambazo zinaongozwa na makanisa, Hospitali yenye Sifuna huyo alizaliwa kule Mumias inaitwa St Mary's Hospital imefungwa kwa sababu ya deni ya shilingi milioni 100. Huyu Kasongo angekuwa rais wakati ambapo Sifuna alizaliwa, ningezaliwa kwa barabara, ningezaliwa msituni, kwa sababu hiyo hospitali angekuwa amemaliza kitambo. So sisi tunasema tunataka serikali ambayo inaweza kuinua hali ya afya, kuinua hali ya maisha ya wananchi, kuinua hali ya education. Hapana kukuja unapata kitu ilikuwa inafanya, unakuja unabadilisha yako, unaweka mambo ingine. Kwa hivyo mimi Wambua.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kumsikiza Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, yeye yuko tayari kwa jambo lolote lile ambalo litamtokea kabla ya mwaka wa 2027, lakini hakuna mtu ambaye atamlazimisha kumsupport William Samoei Ruto. Hata kama ODM iko ndani ya broad based government, yeye hayuko tayari kabisa kukubaliana na utawala wa William Samoei Ruto na wala kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mkubwa ujao wa mwaka wa 2027. Kama ODM inataka kumsupport na viongozi wengine wa ODM, wao wako sawa, lakini yeye kwa upande wake ameshikilia tu ya kwamba agenda number 1 2027 ni kubadilisha uongozi wa nchi ya Kenya kuanzia kwa president, kuteremka kwa maministers na viongozi wengine ambao wamekuwa hawatetei wananchi. Viongozi ambao tuliwachagua badala wakatutetee kule kwenye bunge wamekuwa kimya, wamekuwa tu wao wanapendekeza mambo ambayo yanazidi kuwadhulumu na kuwaumiza wananchi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo watazamaji wangu, Edwin Sifuna msimamo wake ni ule ule, anazidi kupinga serikali ya Kenya Kwanza, anapinga broad based government, na hakuna siku hata moja atajipata akikaa chini meza moja na William Samoei Ruto, kwa sababu tangu hata kutengenezwa kwa hii broad based government, mara ya mwisho kuonekana karibu na William Samoei Ruto ni ile siku ambayo walikuwa wanatia saini wa mkataba wa kufanya kazi pamoja mpaka mwaka wa 2027. Kutoka kipindi kile, na ndio ujue watazamaji wangu, Edwin Sifuna yeye hayuko tayari kumsupport William Samoei Ruto ama kusupport broad based government. Hapo jana kulikuwa na mazishi makubwa ambayo yalifanyika kule Homa Bay County. Viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa ODM walikuwa kule, akiwemo kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na pia Rais William Samoei Ruto. Lakini Secretary General wa ODM mwenyewe ambaye ni kiongozi ambaye tulikuwa tunatarajia angefika kwenye yale mazishi, yeye hakufika, alisusia. Alisema kwamba yeye hataki kujihusisha na mambo ya Kasongo, hataki kujihusisha na mambo ya serikali ya Kenya Kwanza ama mahali ambapo William Samoei Ruto alipo. Licha anakuwa wengi wanasema ya kwamba eti siku hizi amekimya, hataki kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, bado yeye ako na ule ule msimamo wa kuendelea kutetea wananchi, kusimama na vile ambavyo wananchi wanasema, na kuendelea kusikiza vile ambavyo ground inasema. Yeye yuko pamoja na wananchi na siku zote atazidi kuwatetea wananchi wapate haki yao, wasipigwe risasi, wasidhulumiwe kwa njia moja ama nyingine na hii serikali ambayo ipo uongozini na hata serikali ambazo zitakuja. Huyu ni kiongozi ambaye watazamaji wangu amekuja kupendwa na wananchi kwa sababu ya msimamo wake. Yaani ana kiasi chama ambacho kilimsimamisha kama seneta kule jijini Nairobi na kupinga kabisa mpaka hadharani, anasema ajenda number 1 ni ya kumpeleka William Samoei Ruto nyumbani, ili hali viongozi wengine akiwemo Raila Amolo Odinga wanasema ya kwamba wako ndani ya broad based government na watakuwa wanatangaza mwelekeo huko baadaye. Lakini kwa sasa hivi yeye Secretary General hayuko pamoja na wale wengine, na kwa kuendelea kupinga hayo mambo yote huenda akajiuzulu kabla ya mwaka wa 2027 ama afurushwe na wanachama wale wengine ambao hawafurahishwi na vile ambavyo yeye akubaliani na broad based government. Takomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unamuona bado Edwin Sifuna anazidi kupinga broad based government. Je, mnaona atafikisha mwaka wa 2027 akiwa ndani ya ODM, atajiuzulu ama atafurushwa kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.